Okay, asante sana kwa wewe ambaye unafuatilia Clouds Media. Nikwambie tu, hii ni Clouds Reviews na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba zile story zote kali kuhusiana na movie unazipata. Cha kufanya ni kimoja tu, kama bado hujasubscribe nikwambie tu, hebu subscribe hapo ili tuweze kwenda sambamba. By the way, mimi naitwa Winnie Mari. Kama nilivyokuambia, niko hapa kuhakikisha kwamba zile story zote kali unazipata, lakini Clouds Reviews ipo kwa ajili ya kunyenyua movies, kunyenyua bongo movie, lakini kuna baadhi ya wasanii, sio wote, unakuta unampigia simu anakuwa hashiki simu, au unampigia simu unamwomba interview anakuwa hashiki simu yako, au anakuwa anakupa sababu za tofauti tofauti. Na kama tunavyoona Duma aliweza kutoa, alifanya interview na akatoa povu pale kwamba kuna wasanii wakubwa tu wanafanya kazi vizuri, lakini wanapoitwa kwenye interview wanakuwa wanakataa. Na kama unavyojua media ndo kitu ambacho kina push kazi za wasanii, na sisi tuko hapa katika kupush kazi za wasanii. Sasa nipata nafasi ya kupiga story na Kojak Chilo, yeye amezungumzia swala hili pia, ametoa ratiba yake ya mwaka, tutampata wapi, unajua mashabiki wake wanampataje, wanamuona wapi, katika nini. Huyo hapo Kojak Chilo.
Nadhani ni watu wengi wanaogopa interview kwa sababu ya kutokujua kujibu au kutokuwa na upana wa kujua mambo mengi. Nahisi kitu kama hicho. Na sipati jibu kwa nini mtu kukataa interview. Wakati interview wewe ni msanii, yani lazima uhojiwe, lazima watu wakuulize maswali mengi. Kwa hiyo sijui sababu ni nini, isipokuwa mimi kama mimi naona ni kuogopa tu, kutokuwa na horizon kubwa, labda anaogopa maswali. Nahisi kitu kama hicho.
Sasa tunaona kibongobongo ndio hivyo, wameongea wasanii, wameongea na nini na nini, lakini kuna watu wanafanya serious, wako serious, wanafanya movie vizuri kabisa na wamevuka kimataifa. Tunaona director Timothy Conrad. Timothy Conrad chini ya Timam ameweza kutoa movie inaitwa Nothing Else. Hiyo Nothing Else umule ndani yuko Benny Official, yuko Bwana Mjeshi na Frankie. Ni wabongo hawa, sasa hivi tunaona wako USA. Hiyo movie imechezwa party moja hapa, nyingine iko USA. Ilikuwaje na nini na nini mpaka wako huko? Maganga 46 amepiga nao story live kutoka USA to Tanzania.
Mzee baba.
Yechu yechu haikatai haikatox ni yedede yente baba.
I said it's been a while mazee. Miaka miwili imejificha Marekani. Hebu tuambie kwanza maisha ya huko yakoje?
Hatujajificha tu. Mi kwa upande wangu mi haijabadilika sana kwa sababu nilikuwa United States of Arusha. Kwa hiyo nimekuja huku USA nyingine.
Timamu ndo imehamia Marekani na au imekuwa na inatai Marekani?
Yeah, of course. Yeah. Kwa sasa tunaweza tukawaambia kwamba base yetu iko Marekani kwa namna moja ama nyingine, na shughuli zetu nyingi sana za sanaa zitakuwa zinafanyika huku kama ambavyo mnaona. So kwa namna moja ama nyingine, not officially or officially, tunaweza nikawa nikasema hilo. Director labda anaweza kaja akaweka precisely, lakini hichi ni kitu ambacho ni kwa upande wetu sisi tumeshakuwa na base huku na a lot of connections, a lot of things ambavyo vitakuja. Hivi mnavyoviona ni utangulizi tu. Vingine vingi vinakuja ambavyo vitaendelea kutupa hamasa kama Watanzania ama kutusogeza sehemu moja ama nyingine ambao tulikuwepo katika soko la sanaa na tunapoelekea zaidi.
Tutegemee kubwa jingine zaidi ya ambalo mmelifanya la Nothing Else.
Baba linakuja, yani asubuhi na mapema, yani liko hapo njiani. Lakini zaidi sana tuendelee kuombea movie ya Nothing Else. Mpaka sasa hivi imeshakuwa in a rate kwenye mtandao wa IMDb. Huu ni mtandao wa movie makers dunia nzima. Imekuwa rated 7.7. Ni movie ambayo imetoka in a one week, lakini rate kubwa, rate ya movie nzima inatakiwa iwe 10 over 10. Sasa sisi tumepata 7.7 na bado haijamalizika hata wiki. So ni review nzuri sana kutoka katika platform hizo kubwa sana. Na kwa namna moja au nyingine tunapata a lot of positive comments kwa Watanzania, lakini pia na Wamarekani wenyewe, watu wanaoishi huku. Kwa sababu filamu ile mtu akiitazama anaweza kuielewa, awe Mtanzania, awe mtu kutoka UK, awe mtu kutoka bara lolote lile. Kwa hivyo Watu waendelee kutuombea na filamu ya Nothing Else tunaendelea kuambia kwamba bado hawajachelewa, wanaweza wakaingia na kuitazama. Zaidi sana waendelee kutupa support na sisi tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Mmetutuma tupambanie kombe, na niko hapa fasi ya dwasi, fasi ya dwarara haijawahi kugoma bablide.
What's up mwanangu, mambo vipi?
Aisee, safi mzuka.
Fresh mzee, yani kama kawaida.
Bomba. Hivi Marekani mnapatikana kipande kipi?
Sisi bwana tuko Marekani huku sehemu moja wanaitwa Washington DC, hapa karibu karibu kabisa na Ikulu. Yaani sisi kukitokea vita vya Ikulu sisi tuko hapo.
Basi sawa. Hivi dili la kupata nafasi ya filamu yenu kuonekana kwenye mtandao wa Amazon lilitokea wapi?
Yeah, tulikuwa tunalo hilo lengo muda mrefu. Kwa hiyo tulifanya movie tukasema hii lazima movie hii iende ikaguse kwenye platforms kubwa, na sio tu Amazon. Itakwenda kuonekana kwenye platforms zingine. So, watu watarajie tu mambo mazuri. So tumeanzia Amazon. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ndoto yetu. Kwa mpaka tunafikia kuja kuifanya na kufanikisha, sisi kwetu ni furaha. So haikuwa mtu alituambia, lakini sisi wenyewe tulijituma.
Sawa. Hivi production ambayo imetumika kuandaa movie hii, imetumia production yenu nyinyi wenyewe au kuna production nyingine kutoka sehemu nyingine ambazo mlishirikiana nazo?
Yeah, sisi movie tumetumia gharama zetu wenyewe kwa sababu hatukuwa na kampuni nyingine ambayo tumeshirikiana nao. Tumepambania kombe wenyewe, so tumefanya kwa gharama zetu wenyewe.
Okay, sawa. Tumezoea kwa hapa nyumbani kuona kwamba movies zilikuwa katika upande wa CD, sawa eh? Lakini pia kwa nchi za jirani, lakini kwa nyie mmeweza kutoa movie na moja kwa moja imedumkia Amazon. Ugumu ulikuwa wapi? Yaani ugumu wa kuichukua hiyo filamu yenu na kuipeleka Amazon na wakaipokea. Ugumu ulikuwa ni process zote ambazo zilifanyika.
Kikubwa ni ubora tu. Kazi bora inajiuza, lakini platforms kama ile lazima kuna vigezo vina. Moja kati ya vigezo ni, alafu cha pili ni uhalali wa sisi kufanya kazi hapa. Unajua, kwa hiyo unapokuwa ugenini lazima unapofanya kazi lazima uwe na vigezo. Alafu pia platforms kama kubwa kama hizo Amazon, Netflix and everywhere wanadili zaidi na makampuni kama makampuni ya usambazaji, madistributor mbalimbali ndio wanadili nao. So na sisi ilikuwa ni ngumu kutafuta makampuni ili tupate link ya kuingia kwenye Amazon pamoja na Netflix. So baada ya kupata hayo makampuni ndio yametuingiza kwenye hizo platforms. Kwa hiyo sisi kwetu ni vizuri kwa sababu imetusogeza. So haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, na tunatarajia wengine watakaokuja kujaribu wasiwe na mawazo ya kwamba ni rahisi, ili waweze kufanya kwa kujituma. Wakiona ni rahisi wanaweza wakaishia njiani wakiamini, yani wakakata tamaa. So sisi hatujakata tamaa, tumesonga mbele na ndio maana tumeweza kuifanya hii vizuri kwa ubora kabisa. So yeah, kwa hiyo ni ushikamano wetu tu, unajua. Tulisema tunataka kufanya kitu kizuri na tukakifanya, hatimaye tunaona kama hivyo kimeshaingia katika sehemu ambazo zinastahili.
Sawa, production ya nyumbani Tanzania unaizungumziaje ukiwa wewe mmoja kati ya watu ambao wamekaa nje na umepata experience kubwa sana? Kwa hiyo jicho lako pia itakuwa limeshaona kama production ya nyumbani iko hivi, kwa hivyo ongeza hiki, punguza hiki. Wewe unaionaje production ya nyumbani kwa sasa? Ikoje?
Production ya nyumbani ni changamoto mpaka sasa hizi, changamoto kubwa sana kwa sababu kikubwa nafikiri kinachomisi kwenye productions za nyumbani ni kwenda na wakati. Yaani unajua dunia inaenda na wakati sasa hivi. Dunia inakwenda, watu wana upeo umekuwa. Ndio maana utajiuliza kwa nini miaka ya nyuma watu walikuwa wanapenda sana filamu za Bongo Movie, lakini miaka ilivyozidi kwenda kuna wengine wakachoka kuzitazama. Ni kwa sababu wamekuwa, sio kwamba hama kutoka uelewa wa zamani wamekuja uelewa wa sasa. Kwa hiyo filmmaker ama watengeneza filamu wanatakiwa nao wakue kulikoni kubaki kwenye ile ile mentality ya zamani. So watakavyokuwa wanakuwa inasaidia wale watazamaji nao wapate chakula kinachostahili, kinachoendana nao. So mimi nachoweza kusema ama kushauri watengeneza filamu Tanzania, kwanza kukubali kwamba Industry ya filamu ina mapungufu katika idara ya ufundi, idara ya utengenezaji. Manake madirekta wanahitaji kusoma, sio kuingia darasani na madaftari. Manake mtu ukisema bwana filamu maker wanatakiwa kusoma, mtu anaweza kurudi shule. Una uwezo wa kujifunza filamu kupitia mitandao, kupitia kujifunza kutoka wanaofanya wengine, unaweza ukaboresha cha kwako. So watu wote wakijifunza, imagine wengi wakijifunza. Mimi pia nimekuwa najifunza mitandaoni sana. What if wengine wakajifunza nao tukapata wakina Timothy Conrad zaidi ya 20, 30.
Nikukumbushe tu kutembelea kurasa zetu za Clouds Media uko Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pia kusubscribe hapo katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata zile content zote kutoka hapa Clouds Media. Mimi naitwa Winnie Mari, pale Instagram napatikana kama Winnie_Mari.